Mbona sio ulikuwa unaninyoa? Ah, hapo kwa kati kuna huduma we. Yaani ananyoa mwingine, anatoa kitambaa mwingine. Mambo.
Poa, mzima.
Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka gani tena? Mimi mtoto wa 2000, unanionaje?
2000 huko hivi. Mimi nasikia ndio mna maiti lakini yeye popote madawa yako tutakuwa.
Eh.
Hamna shida. Ehe. What next?
Karibu, kinachofuata hapa twende tukafanye scrub, ufanye facial, kama unahitaji na massage.
We. Oh. Kwa hiyo sura yangu umeona kabisa inahitaji facial, si ndio?
Niko hapa kabisa. Unajua tena mishemishe za daa, kutembea juani.
Basi sikia. Samahani kidogo, samahani. Geuka. Scrub, masho, facial na nini?
Na massage.
Na massage.
Yeah.
Yaani wewe ndio unanifanyia mimi.
Mimi hapa.
Sikiza vipi, wewe unaendaje?
Mimi naendaje?
Yaani tuachane na sikiza, tuachane na biashara.
Mimi nipo kazini.
Yaani nje ya box sasa mimi na wewe.
Hapana, mimi nipo kazini kwa ajili ya kufanya scrub.
Sikiza, mimi nakaa Chanika, nyumba ya vyumba viwili sawa, kwa hiyo usiogope.
Sawa, sio shida, lakini mimi hapa nipo kazini. Twende kwanza nikakuhudumie.
Ila hatuwezi kushindana wanawake nyewe 2000 tuwezi kushindana. Si mchawi ni hela.
Mchawi ni hela, hela unazo?
Hatushindani, mimi nitakulipia uache nani.
Haya, twende, ila mpaka umekuja Cutting Master unaonekana sio mtu wa kitoto.
Ah, wewe uvaa hivyo nikataa, si ningeshangaa hicho kitai. Twende, chap chap. Kama chumbani kabisa.
Karibu.
Hivi ukizidiwa hapo huwezi ukamaliza kabisa.
Hichi ni chumba special kwa ajili ya kazi yetu.
Hiyo massage na facial hiyo.
Ehe, massage nimekwambia.
Hiyo facial si sawa, ndo naitaka uanze nayo.
Unaitaka hiyo fashion? Basi sawa, karibu.
Mna pia na nani hizi nani mashine za uzalishaji hizi ziko Muhimbili.
Karibu kae.
Kama una nguvu za kiume unazalisha.
Hapana, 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 hapana. Hii ni mashine kwa ajili ya uso. Sawa? Kwa ajili ya uso.
Ah.
Ehe, kaa njoo huku nikuonyeshe. Hii hapa ni maski. Unajua maski?
Hayo unavaa.
Unavaa kwa ajili ya kuzuia nini mionzi, okay?
Kwa hiyo hii nitaivaa mimi.
Leo utaivaa. Nitakuvalisha utaona. Na hivi huku ni vifaa ambavyo vinatumika. Yaani kiujumla hii ni mashine, sawa? Ambayo kazi yake ni hiyo, sawa? Kama jinsi unavyoona hapo. Lakini wakati umekaa pale na kuhudumia ndo nitakuonyesha kila kitu, sawa?
Yote hii naye. Samahani, hii ya Cutting Master ile jamaa au ya mkopo ukatoa hela.
Akati master. Katoa hela, kwani unamuonaje?
Ah, basi hela zetu tunafanya kazi. Mimi nikajua tu ni wanawake. Ni hapa kita.
Karibu, karibu, karibu. Kaa hapo.
Sasa sikia. Mbona kama kitanda kabisa. Waambie basi watoke wakamalizie.
Hichi ni kiti, karibu.
Kuhusu ile swala letu tuliongea pale kwamba muombe huyo umaliza huko unanifanyia massage.
Kaa kwanza tumalize massage.
Mimi ni zipo tu chapa.
Ah, okay, kaa kwanza tufanye kwanza massage.
Wewe ni wa mkoa gani? Maana Kigoma mnajua. Kama Kigoma basi umezaliwa, ila kama ni Moshi wapi huko hamna.
Okay.
Wanaume sisi hela zetu bwana zinapitia majaribu sana. Unajua nilikuwa na 30,000 nilikuwa naweza nimtumie mama, lakini naona tu nikupe wewe yani.
Umeona?
Kwamba baada ya hapa hivi tunaondoka tumekubaliana. Nitoka ameniogesha mama yangu, sijawahi kushikwa huo uso na mtu yoyote.
Pigwa kofi.
Umesema elimu yako una D ngapi form 4 kwenye cheti chako?
Na D mbili.
D mbili, ndio maana yani kichwa chako akili zote zimehamia sehemu moja. Unajua dada wenye mashepu wenye akili zenu. Vipi, shawahi kupata mwanaume akakuumiza?
Hapana.
Hawezi kupata. Wote lazima wanyenyekee hapa. Kwa hiyo nimeshakwambia kama nilivyokuambia, mimi naishi vyumba viwili, kodi 80,000 Chanika huko.
Una gari?
Chumba cha gari ninayo, nayo Mark II, Mark II.
Gari unayo? Gari gani? Mark II ndo gari gani?
Gari hivi Crown ya zamani.
So ile ukiipaki sehemu ndo inakuwa inapotea haionekani.
Hamna vioo havishuki. Ila ndani ina feni yangu imeunganisha na umeme.
Ah. Basi sawa, tutaenda ukanionyeshe.
Mnahisi mwanaume mwenye gari ndiye anajua mapenzi yao?
Ah, siku hizi tunaangalia hela.
Hela nazo. Kwanza hujaniambia, hujua tujaelewana, wewe unaendaje yani bei?
Mimi naendaje?
Tuelewane kabisa. Tunajua hapa nikitoka hapa lazima. Yaani unanifanyia massage na mimi naenda kukufanyia massage. Yaani naenda kulipa yote unayofanya, Mungu atakulipa. Na mimi nitakulipa leo leo. Usiogope dada. Hakuna wema unaopotea, nitaulipa leo. Usiogope.
Utauli.
Nitaulipa tukifika nyumbani. Yote unayoyafanya mimi nakariri yote.
Na mafuta yangu hayo. Naanza kukupaka nywele mpaka kucha yani mafuta yangu.
Mimi mwenyewe nitakupaka nayo.
Tuelewane basi, usije ukanigeuka tukishafika huko. Nataka hela nyingi zaidi.
Tumalize kwanza, ulipe hela ya ofisi nione kweli yaliyomo yamo.
Ila wewe kwa uzuri wako uvuki 70.
Sivuki 70.
Hapo hapo kwenye 70. 70, 60. Mpaka asubuhi labda laki, si ndio? Eh?
Hela ya fasho yenyewe laki. Na mimi unipe laki.
Yaani mpaka asubuhi mimi na wewe si laki au?
Tumalize kwanza.
Kwani wewe bado mpaka
Alafu kwani mbona unaongea sana? Unajua ukiwa unaongea sana inakataa eh.
fashion inakuwa ipi? Ah, basi. Let me make silence. Cutting Master bwana. Unajua kwa nini ana wanawake wengi wafanya kazi kuliko wanaume?
Umekuja kwa Cutting Master, subiri tukuhudumie, utoke upendeze. Unajua ukipendeza ndio unapata mademu, sawa?
Samahani, naomba kujua, lakini unalipwa sawa na wenzako? Mbona kama wewe una mshahara wa juu? Wewe unaenda kulipia wapi?
Unaenda kulipia ofisini, kuna sehemu ya kulipa kule, inategemea unalipa cash, unalipa lipa namba, unalipa kwa benki, yani wewe tu.
Ah, mimi kwa brand yangu mimi ni benki, lakini vipi sasa jambo letu?
Ila huduma inapatikana hapa. Ah, unaenda kulipa vipi kuhusu eh?
Wewe tumeongea nini wakati unaanza kazi?
Ah, basi kalipie kwanza kule ofisini, alafu hayo mengine tutaongea, sawa?
Nyinyi wanawake weupe wajanja wajanja, ndio maana mbebi mimba mjanja umeshakujua.
Eh, nenda kalipie kwanza.
Ulitaka unifanyie massage alafu hela yenyewe uitaki. Ngoja nikalipie. Kwa tunaondoka sasa.
Kalipe kwanza.
Ah, wewe msanii toka hapa na utafukuzwa kazi, laana hiyo.